Hii ni Zanzibar na mzigo umefika tarehe 27 mwezi wa 8 2023 kwenye dimba la Mao Tse-tung kunafanyika fight kubwa. Kwa takriban miaka 60 imepita mara ya mwisho visiwani Zanzibar kushuhudia professional fight ikichezwa hapa. Tosh Cargo kupitia kampuni Tanzu Tosh Sports wanalifanya tena kwenye dimba la Mao Tse-tung. Main card ni Ibrahim Class dhidi ya Hamisi Muay Thai, Karim Mandonga mtukazi akijiandaa kulipa machungu kwa Mula Jeyara, huku Abdallah Paz Dullah Mbabe akikipiga dhidi ya Banja. Hapa nilipo ni Darajani, wenyeji wenyewe wataniambia hapa ni wapi. Wanapaita bana panaitwaje hapa? Tobo la Pili. Darajani almaruf Tobo la Pili. Ni sehemu ambayo pilika pilika zinaendelea na biashara zinafanyika kama ambavyo unaona, watu wanaendelea kutafuta riziki, lakini sisi tumeingia hapa kutafuta maoni ya wadau wa michezo kuhusu pambano la tarehe 27. Naitwa Diego Picha na kupa Olvin Trend tuzungumze na baadhi ya wadau ambao wako hapa. Lengo ni kuwazungumza ya kimichezo kama ilivyo ada kwetu Mpenja TV. Bwana wakuu ni aje? Kama kawa? Shwari. Upingu paka sasa hivi unabaia hapa. Kama kawa lakini.
Kama kaa inakuwaje mwanangu?
Shwari burudani.
Burudani mwanangu, leta habari.
Shwari.
Fresh.
Utafutaji unaendelea. Bana hapa kwanza utanielekeza vizuri. Hapa panaitwaje hapa?
Hapa mwanangu ni maeneo ya Darajani Tobo la Pili almaarufu.
Darajani Tobo la Pili.
Yeah.
Ndio sehemu ambapo biashara zinafanyika.
Kama kawaida sema machinga, yani machinga wadogo wadogo hapa ndio tunapojimwaga nini fresh, tunatafuta riziki yetu kwa uwezo wa Mungu ile inshallah. Unajua?
Bana Zanzibar kuna utamaduni wa watu kuchelewa kuamka, lakini hapa kumejaa watu hapa.
Hapa mwanangu kwanza wengi sio Zanzibar, wengi hapa machinga wa Makonde, yani kutoka huko Mtwara kwa Zanzibar wenyewe shafungua maduka yao ni fresh, wengine wanakuja saa 6 saa 5, lakini sisi watoto wa kiuni au si watoto wa kibongo tushaingia mapema na tushaliamsha na maisha yanaendelea.
Watu wakuja. Kibosi. Nakubali.
Yeah.
Bana tarehe 27 tunashuhudia fight Mao pale Tsetong. Mabondia kutoka Zanzibar wanacheza na mabondia kutoka bara. Kwanza nyie wenyewe mmepokea kiasi gani?
Oh, mwanangu ile swali sio nimelipokea vizuri sana. Ikiwa mimi ni mshabiki mmoja wa ngumi fresh sana au sio king boxer mimi nazielewa au sio? Mwanangu Mandonga yuko ulingoni tarehe 27.
Au unamkubali Mandonga?
Mandonga namuelewa na Mandonga mimi mshabiki wake na simwachi mpaka afe. Hilo ndo uhakika wangu.
Umwachi?
Mpaka afe uwanjani.
Afe ulikoni.
Hapo mimi ndo nitalizika. Yaani uhakika. Na Ibra Classic ananichapia mtu raundi ya 3 kule tushamaliza kazi. Yeah.
Sasa nimekuelewa.
Mimi mtoto yeah.
Wewe wa bara uko upande wa watu wa bara.
Kama kawaida sana maji kwetu babu. Hapa mimi kuja kutafuta tu mboi ndo kule. Ushaelewa?
Kuelewa.
Yeah, kwa hiyo ndo hivyo mwanangu.
Sawa. Hebu nitafutie mtu wa huku Mpemba.
Mzanzibari au sio?
Zanzibar kwa wapi?
Limeisha hilo.
Wapi?
Ile sifuri unaweza kupatikana hapo.
Officer, huyu officer sio huyu officer unamjua
Huyo. Wa yule mtoto wa Kizanzibari sema naye mtoto huyu hapo udogo wa Kizanzibari sema naye mambo mengi.
huyu hapo viatu. Oh, njoo mkuu.
Yeah.
Njoo tumfuate.
Wewe Mzanzibari babu usikatae kabisa.
Tuzungumze naye bana. Hapana, wewe sio Mkongo. Bana inakuwaje? Kama kaa.
Huyo ndo Zanzibar umeona?
Shwari.
Huyu hapa Jang'ombe shwari.
Wewe sio Mzanzibari kabisa.
Huyu hapa ndo Zanzibar huyo.
Njoo mjomba, njoo.
Huyo unamwona ndo
Kama kaa.
Kama kawa shwari,
Burudani. Tazama pale, unaona kile pale kile. Kideo kile pale.
niambie.
Bana, tarehe 27 kuna chezwa fight Mao Tse-tung, ni karibu sana hapa. Mabondia kutoka bara wanajinadi sana kushinda kutoka kwa mabondia kutoka huku Zanzibar. Nyie watu wa Zanzibar, nyie mnalionaje ile pambano?
Ili pambano tunalichukulia vizuri, maana ndani ya miaka 50 ili pambano lilikuwa halijaja. Kwa hiyo tunajisikia furaha ya kwanza kuja ile pambano hapa. Kwa hiyo tunajisikia kama ile tuna amani, yani tujaeni Mau kwa wingi na tutashinda, sio Zanzibar. Sio tujua si kwenye mambo mipira, kwenye nini hatuna ile parira jingi.
Nyie maneno hamna, nyie kazi.
Hamna, lakini kazi tu, kazi itaonekana pale.
Kuna mjomba nimezungumza naye ni wa bara pale. Yeye ananiambia nyie wanakuja wao wanashinda mapambano yote.
Ndio. Ndo maongeaji tu, lakini kesho kutwa tarehe 27 si mbali, Jumapili tu. Jumapili tu tutakuja kuona nini kitachoendelea sasa.
Tiketi umekata?
Tiketi tayari tu, uhakika. Uhakika. Sikudanganyi, sio tujua.
Kweli. Bana mjomba huyu mwanao huyu.
huyo mwanangu wa nguvu kabisa.
Tiketi amekata huyu?
Tayari kila kitu amemaliza.
Sisi tushajipanga, ni sasa tunasubiria siku tu ifike Jumapili mapema tu tusogee.
Kubalia.
Uhakika.
Bana huyo ni mdau ambaye nimezungumza naye. Njoo. Mimi sijamaliza. Bana ofisa njoo ndugu yangu. Njoo ndugu yangu bana njoo. Njoo umekaa mbali, njoo kwa huku. Njoo kwa huku tuyajenge, njoo. Nakwaje?
Baridi kama kawa, safi tu.
Kama kawa. Heri. Wewe wa huku wa kule?
Mimi bwana, mimi mtu wa kule, mtu wa bara sasa.
Wewe wa kule. Mtu wa bara. Sasa bondia gani ambao unaona wewe ana uwezo wa kushinda tarehe 27, hasa mabondia wazenji hapa ama hawatoki kabisa?
Yeah. Hapa mabondia ya Zenji bado sijawafuatilia kwa kuwa bado sijawajua, na ndo maana naona kama ni mara ya kwanza wanaletewa ile shindano.
Ya muda mrefu takriban miaka 60 50.
Ya.
Nyie binafsi ni kwa kiasi gani kwanza mmepokea hili kwa uzuri, na wewe utakuwepo?
Mimi binafsi nimelipokea vizuri kwa sababu mchezo wa ngumi huwa naupenda.
Na kama kulipokea nimelipokea vizuri, na isitoshe kama huko kuhusika nitahusika, nitakuwepo.
Utakuwepo.
Yeah.
Bondia gani ambaye unatamani kumuona?
Bwana, katika mabondia ambao napenda kumuona, si Mfaume yupo?
Mfaume hayupo.
Yuko nani na nani?
Yupo Ibrahim Class, yuko Dullah Mbabe, Mandonga kutoka bara.
Dula Mbabe. Afadhali huyo Dullah Mbabe huwa namkubali.
Dula Mbabe unataka kumuona?
Nakubali kumuona Dullah Mbabe.
Dullah Mbabe anakuambia anapigana kwa sifa.
Kwa sababu ni uwezo wake na kiwango chake ambacho alichokuwepo nacho, lazima umuone kama ana sifa, kwa sababu anaweza kupambana, anafanya vizuri.
Sawa bana, hongera sana. Tuendelee kutafuta riziki ndugu yangu.
Haina noma.
Mambo ya kuzungumza ni bana, ngoja ni ostazi. Asalamu alaykum. Njoo, ananikimbia mbona huyu maalim? Shehe vipi?
Ana kazi kidogo, baadaye tutazungumza.
Una kazi? Hata mimi nina kazi.
Basi baadaye tutazungumza mimi na wewe.
Baadaye wewe.
Ya.
Mimi nataka kujua wewe wa bara wa huku.
Mimi Mzanzibari.
Mzanzibari.
Mimi Mzanzibari.
Wanatamba kuwapiga 27.
Kututama kutupiga?
27.
Haijawahi kutokea. Na imekuwa vibola sana Hussein Mwinyi alivyorejesha haya mapambano tena. Tena tunafurahi samaki wengi sana washabiki wa Mandonga. Na tunamhitaji sana tuweze kuonana naye live.
Mandonga.
Wakati anachokitaka kukuchafua ndani ya Unguja hapa.
Analeta Kizimkazi blue.
Kizi ndio tunamhitaji, yani dakika yote maki Mandonga yeye anakuhesabia muda wa dakika 3 tu. Mapambano yote kila kitu anamaliza. Na ndio tulikuwa tunamuhimu naye sana, tulikuwa tunamhitaji tuone naye live kipindi na kichwa anapotaka kuchafua ndani ya Unguja hapa.
Kwa raundi ngapi mtakuwa tayari mmempiga ama kashinda?
Raundi ya 3 tushamaliza kazi kila kitu, raundi ya 3 ashamaliza. Kashinda raundi ya 3. Ngumi yake ni mzito, ngumi jiwe.
Koti Mandonga.
Timu Mandonga ndio kama kawaida.
Kubali hapa.
Ngumi jiwe.
Sasa kazi ziendelee. Mimi najua hujamaliza kazi.
Basi pamoja pamoja.
Kubali. Njoo bana, njoo tuzungumze na bana mdau vipi? Shwari. Mimi najua tuko busy na kazi bana, kidogo toe maoni. Hao ndo wadau eh. Mwananchi njoo. Ngoja mimi nimfuate. Kaka kwema.
Yeah, mambo vipi?
Shwari. Bana hapa miongoni mwa watu hawakubalika ni wewe.
Fresh na yeah, ni kweli. Asante.
Wewe ni wa bara ama wa huku?
Mimi wa bara lakini huku nipo muda. Yeah.
Nani ambao wanatamani kumuona 27?
Kwa sababu natamani niwaone watu wako vizuri, lakini nampa credit na huyu mtu ambaye anapigana na Mandonga kwa sababu huyu hapa ni naweza nikasema kwamba ni anda. Ni pambano lake la kwanza na hisi itakuwa. Kwa hiyo nampa credit ili afanye vizuri, azidi kuhamasisha watu wengine kwamba je, Zanzibar nao wanaweza kama wanavyoweza watu wa bara.
Tarehe 27 utakuwepo?
Mwenyezi Mungu akijalia nitawepo kwa sababu mimi ni mdau wa hayo mambo vile vile.
Mdau wangu wewe nimeona pale umenipa tano, kwanza nipe tano kwanza. Na nipe tano ndio watu wajue mdau. Umeona? Umeona watu wa nguma wametoa tano, nipe tano. Umeona? Tano natolewa hivi uongo. Unaniegeshea.
Lazima utege kwa sababu unapofanya hivi, nikitoa hivi hapa naweza nikakuumiza, lakini nikitoa hapa ni ulinzi zaidi kwangu, siwezi nikaumia kwa sababu hii nimekuweka kwenye hatari.
Kwa ukitoa tano lazima ufanye hivi. Sasa na mimi nikifanya hivi tunaumizana wote.
Ya, lazima kidogo lazima uibene kidogo chop. Unajua? Ya.
Aumie.
Unajiweka.
Bana nakushukuru sana.
Haya, asante, kazi njema.
Tuendelee kuzungumza na baadhi ya wanamichezo wengine. Bana kuna mjomba mmoja, ngoja nirudi kule. Ngoja. Bana kuna mjomba, huyu mjomba anakunywa juisi hapa, huyu muhimu tuzungumze naye. Bana kama kawa.
Kama kawa naambia shwari.
Heri. Wewe wa bara wa huku?
Mimi niseme mbala.
Eh?
Mbala.
Wewe mbara. Ubara ndo nini sasa?
Basi mbongo.
Wewe mbongo.
Ya.
Hii juisi ya nini?
Hii juisi ya matunda hii. Hii kuna presheni humu, kuna ndimu. Alafu kuna ile moja hapa, tunda moja hivi hapa. Ili linapendwa sana, ili limepoza poza fulani hivi, linaitwaje lile?
Inatoaje wewe ndo niambie.
Limenitoka kidogo. Lakini ndio hivyo hivyo ishatoka. Yaani pange mwana.
Bana tarehe 27 Mao pale. Sio mbali. Yaani hapa ukisimama vizuri kama unaweza kulipita ile gorofa, uwanja unauona. Mao Tse-tung 27 Masumbwi. Bondia gani ambaye unatamani kumuona ulingoni?
Mimi mwanangu Tuntumbali Mandonga.
Mandonga. Bana Mandonga na watu sana.
Ndo sana yani. Mimi mwanawe sana sana juu ya sana yani.
Mandonga na watu sana.
Ya.
Kubali Mandonga hapingi.
Kwa sababu mtu kazi. Mtu kazi sana mwanangu nankubali simpingi. Ya. Na support.
Ikitokea mabondia kutokea bara wameangusha mapambano yao hapa, nyie binafsi itakuwa ngumu kiasi gani kupokea?
Rudia tena.
Ikitokea mabondia kutoka bara kule wameangusha mapambano yote hapa Zenji, nyie watu wa bara itakuwa ngumu kiasi gani kupokea hilo?
Kiukweli itakuwa ngumu sana. Sababu sana sana.
Na mtataniwa.
Sana tutatukanika sasa.
Mtatukanika.
Sana. Lakini na uhakika naye mwanangu.
Na uhakika naye sana.
Kana.
Sana. Ataanguka.
Bana hongera sana.
Poa poa, haina noma.
Subiri tarehe 27.
Poa poa moja.
Ba mdau wewe, njoo.
Mimi nauliza ndizi.
Njoo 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 ndugu yangu. Vipi?
Poa vipi?
Maka nipe tano hii hapa inaeleaelea.
Shokari.
Show kali.
Ehe.
Heavy.
Fresh.
Wewe wa bara wa huko?
Mimi mtu wa bara.
Ah, wewe wa bara. Bara sehemu gani huko?
Natoka Newala, Mtwara Newala.
Ni wala. Ah, okay. Ah, huko watu wa Mtwara wengi.
Natoka Mtwara Newala. Newala kwa sijaona na Ngwanda Mnyambe.
Na Ngwanda Mnyambe.
Ehe.
Bana 27 mao pale kuna fight. Karim Mandonga atakuwepo ulingoni, atakuwepo Dullah Mbabe, Ibrahim Class atakuwepo. Nani unatamani kumuona?
Natamani kumuona Dullah Mbabe, natamani nimuone Mandonga mtukazi. Ehe. Kwa hivyo na imani nitawasili hiyo siku lini mwene mtu wangu Mandonga mtukazi.
Utakuwepo?
Nitakuwepo ili niweze kumuona mtukazi Mandonga anapokuja kuchapa mtu, kwa sababu hawa walalojo hawana lolote hawa.
Hapo hawapendi kuitwa Walorojo.
Hawa walalojo hawana lolote hawa. Maliza kazi.
Maliza kazi.
Salamu hachukui raundi tatu. Mandonga anamaliza kazi.
Raundi ya tatu.
Raundi ya tatu afikishi mtu. Dullah Mbabe naye anapiga kama vile vile. Ngumi chuma, ngumi jiwe. Ya.
Bana, kuna kitu nataka unielekeze. Umeona pale? Umeona pale pale? Pale mimi nataka niende pale. Pale kuna mtu kutoka Zanzibar pale.
Wale waliokuwepo pale, pale hayupo.
Pale hamna mtu wa Zanzibar pale. Yule ustazi pale kwenye maabaya.
Labda ustazi wale waliokuwepo kwenye nani hapo kwenye mabaibui labda hapo.
Kwenye maabaya. Ah, huyo mtu wa huko Au pia una uhakika?
Sielewi. Ila wale waliokuwepo kule wale watu wa bara.
Watu wa bara. Pale ile eneo watu wa bara ni wengi.
Ile eneo watu wa bara wako wengi sana.
Kaka.
Mdingula.
Ngumi inaitwa?
Ngumi mdingula. Kwa Kimakonde inaitwa ngumi mdingula.
Ngumi mdingula. Inapigwaje hiyo?
Ah, hiyo mwanangu ukijichanganya tu anakuchukua. Mandonga anashinda mwanangu.
Mandonga.
Mandonga mtu kazi.
Bana, Mandonga eneo hili ana watu.
Ah, na watu kabisa.
Miongoni mwa kitu nimegundua Karimu hapa ana watu.
Kolendi wengi huku. Lazima tumunge mkono mtu wa nyumbani yani. Pamoja yani.
Sasa mimi nimpate mahali pale nimeambiwa Mpemba yule.
Ah, poa poa, wewe nenda mwanangu, sababu mwambie mtoto wa Kipemba anakaa.
Nimwambie nimfikishie.
Mfikishie ujumbe Mandonga mtu kazi.
Sawa.
Kuna ngumi moja inaitwa mdingula.
Mdingula.
Kwa Kimakonde hiyo.
Bana sawa. Ngoja niende.
Poa poa.
Karibu, njoo njoo bana tuzungumze. Bana kwa aje wakuu? Hizi ubuyu hizi. Bei gani? 500. 10 tule ubuyu. Wewe komba hutaki ubuyu? Unataka? Ah, sawa. Bana vipi lakini mkuu? Shwari.
Shwari.
Burudani.
Burudani.
Kwanza 500 hapo. Hii hapa inatosha hiyo.
Mmoja tu mili.
Mmoja tu.
Mmoja.
Sasa miwili mimi namaliza.
Sina mshikaji huyo.
Ah, na yeye si yeye amesema hataki, umemsikia bana.
Nataka.
Hataki. Tusaidie change muhimu tusahau. Asalamu alaykum ustaz. Kaifa, kuna mdau mmoja nimemwacha katikati pale, njoo. Tupite hapa kidogo. Bana, kuna mdau mmoja nimemwacha katikati hapa, nikasema sio kweli lazima nirudi. Kaka nakuomba. Njoo bana tuwajenge ndugu yangu. Njoo tuwajenge.
Niambie mzee.
Kwema.
Shwari.
Hii hapa hivi.
Niambie.
Huyu wewe nini? Mbona kama mfanana?
Sio mimi mwanangu.
Ah, njoo kwenye kamera vizuri hapa. Huyu sio wewe huyu?
Sio mimi.
Ah, huyu.
Kweli mzee. Sio mimi mzee. Watu wa mbele huko.
Watu wa mbele.
Ah.
Ah, wewe wa bara wa huku?
Wa bara.
Bara.
Ah, Mtwara huko.
Mtwara.
Ah.
Bana hapa watu wa Mtwara wengi sana.
Ndio kwa kipande hiki tunaishi mwanangu, watu wa Mtwara tunawakilisha kipande hiki. Ah.
27 nani ambao natamani kumuona?
Mandonga Ibra Classic na wengineo waliokuja tu wote tunawashabikia. Ah.
Kuwepo.
Ikiwezekana Mungu akipenda. Ah.
Wewe umekaa sana kimya kinyonge. Muda mrefu nikaona sio kweli kwa nini ukae kinyonge.
Ndio hivyo nilikuwa kuna mambo nilikuwa namalizia hapo kwenye simu.
Ah, kuna tayari ameisha.
Shaisha.
Imekaa sawa.
Imekaa sawa. Tarehe 27 nakubali tuje tumuone Mandonga, Ibra Classic na wengineo wote. Eh.
Bana hivi hapa mzee wangu.
Fresh mwanangu.
Ngoja mimi nifunge funge hapa tuondoke sasa.
Upo mwanangu.
27 mimi nitakuwepo na wewe uwepo pale.
Fresh bali.
Asalamu alaykum.
Mwanangu mambo haya siyawezi kabisa mwanangu.
Mambo eh?
Siyawezi kabisa.
Unaweza.
Eh.
Ah, kidogo tu.
Hamna mwanangu.
Sasa sikia nikwambie ustaz, sikia. Tatu.
Pale ule alikuwa eh.
Ah, ule mdau pale. Sawa, sasa sikia nikwambie. Umeona pale hivi? Pale nimenunua ubuyu pale. Umeona ubuyu? Huu ubuyu kuna mtu kutoka bara ameniambia nitafute ubuyu sehemu moja inaitwa kwa Babu Sele. Unapafahamu?
Asipajui.
Au pajui? Lakini mwenyeji wa huko.
Mimi sio mwenyeji.
Au sio mwenyeji? Sasa mwenyeji wa mbona ustazi ananikataa? Oh, ananikataa ustazi bana. Anaambia sio mwenyeji kabisa hivi.
Sawa, we bara.
Nenda pale faza.
Sawa. Nakubali. Bwana inakuwaje? Kama kawa. Piga hapa hivi.
Fresh tu.
Shega.
Shega tu.
Bwana tarehe 27 Mao Zedong pale fight.
Ndio na tutakuwepo.
Utakuwepo?
Tutakwenda kumwangalia mwenzetu Mandonga.
Na Mandonga hapa anapendwa sana.
Ila Mandonga hapa Zanzibar anapendwa sana tu, tunamkubali sana tu Mandonga hapa. Je, mimi migumi anavyowapiga migumi yake. Ila nini? Asije akaliharibu jina lake hapa Zanzibar.
Asije akajaribu, yani ukimaanisha kwamba ashinde.
Ashinde, asije akachafua jina. Sasa tunamkubali Mandonga Zanzibar hapa. Tunamkubali sana tu. Kwa hiyo mimi namwombea dua tarehe 27, kila laheri Mandonga ashinde. Asije akatuangusha Zanzibar wenzake hapa.
Wewe wa huku wa kule?
Mimi wa hapa Zanzibar.
Wewe wa hapa. Sehemu gani mwenyeji?
Sehemu moja tuko sehemu nyingi tu mwenyeji hapa, mimi mzawa.
Wewe mzawa. Wewe ndo wale wenyewe hapa, watu wa nyumbani sasa.
Wale wenyewe wa hapa tu.
Yaani wewe tu Bontown. Tuambii kitu.
Sisi ndo watoto wa Stone Town, utuambie kitu. Mao kesho kutwa tarehe 27 ndo tunaelekea.
Alafu nyewe
Saa 12 mapema tumeshaingia kwenye dimba.
wenyeji waga mlipi, mna namna yenu wa kuingia. Nyie si watoto hapa?
Sisi tu watoto wa town, sisi tumezaliwa.
Kubali.
Ila nini? Mandonga asije akaniangusha. Mandonga namtumia salamu asije akaniangusha.
Sawa. Sasa hii geukia pale. Bana Mandonga, kuna mdau kutoka Zanzibar ana salamu yako, mwambie.
Bana Mandonga, mimi mdoo wa kwanza Zanzibar, mimi nakukubali. Ila vipi Mandonga, usije ukaniangusha. Usije ukaniangusha. Mimi nataka ile magumi yako jinsi unavyowapiga wana.
Amechukua. Amechukua karibu, nakubali.
Amechukua wanangu. Karim Mandonga namkubali sana.
Bana umeona
Mandonga, mimi nakukubali, mshabiki wako kutoka Zanzibar. Mimi ni mzawa wa Stone Town.
nimefika.
Poa.
Bana umeona hii line hapa, mtu wa Zanzibar nani hapa?
Hapa mtu wa Zanzibar wapo wengi tu hapa mbona.
Mabontown si mnajuana?
Town wewe hapa Mzanzibari, huyu hapa, wale kule ndani.
Wapi? Hawa hapa hawa.
Huyu hapa.
Sasa mimi napita hapo mahali mnaniacha tena. Vipi lakini?
Fresh bro, kama kawa show baridi hivyo,
Kama kawa? Burudani? Heri. Bana 27 tunashuhudia pambano pale, kwanza tutakuwepo.
ndio nitakuwepo kushuhudia mchezo.
Sawa, wewe niambie bondia gani ambaye unatamani kumuona?
Nimebondea isahau kidogo.
Umesahau?
Ah,
Halo, usiondoke. Usiondoke, weka hapa hapo usiondoke. Wewe usiondoke. Mimi nakutajia majina. Kuna Ibrahim Class kutoka Bara. Karim Mandonga Bara, Dullah Mbabe Bara. Wa huku kuna mtu anaitwa Hamisi, kuna mtu anaitwa Banja, kuna mtu anaitwa Mula.
Sana napendaga Mandonga sana, mzee wa kazi huyo.
Mandonga. Bana Mandonga inabidi juu chini hapa afike.
Eh, lazima ndio, lazima
Juu chini, maana hapa watu wengi mnampenda sana. Na wewe ni aina gani ya ngumi ambayo ya Mandonga wewe unaipenda?
ni aina ya mateketeke tu fresh.
Ana ngumi nyingi ameshazitumia. Namaanisha jina ambalo kwako wewe ulilipenda sana.
Mandonga yani ndio nalolipenda zaidi.
Zanzibar anakuja na ngumi inaitwa Kizimkazi. Wazenji mnatoka kwenye ngumi.
Ah, hatoki mtu ndio.
Hatoki Mula. Nakubali. Bana usipate tabu sana. Sasa simama kwa vizuri hapo. Ulikuwa unayumba hivyo ndio kudondoka rafiki yangu. Bwana kama kama.
Kama kawaida.
Shega.
Fresh.
Burudani.
Kama kawa.
Wewe wa huku wa kule.
Ah, mimi bana mbala, sio jua tena.
Sasa ndio wasema wa kule.
Wa kule Tanga.
Wa kule. Kule sehemu gani? Tanga. Maana Tanga na Zanzibar sio hamjaachana mbali kidogo.
Kama kawaida.
Sawa, nakubali. Bana 27 Mao. Yaani ukiona uwezo wa kulivuka lile gorofa pale, uwanja wa Mao unauona kama sikosei.
Ah, au sio? Tutatokea.
Au sio hapa?
Ah, mimi si hapa lakini nitatokea.
Utakuwepo.
Nitakuwepo.
Bondia gani unatamani kumuona?
Mi Black Class namkubali.
Ibrahim Class. Sasa geuka hivi tukuone pale vizuri pale. Picha imekuja kwetu hapa. Haya, geuka tugeukie picha hii hapa.
Nakubali.
Ibrahim Class. Ibrahim Class anacheza na Hamisi ambaye kwa Zanzibar anakubalika sana. Hamisi Mwaitai. Itakuwa ni rahisi kiasi gani kwa Ibra kushinda?
Black Class kwanza ni rahisi kwa sababu ni mzoefu. Ni mzoefu. Kwa hiyo hilo sio swala gumu kwake.
Sio swala gumu.
Sio swala gumu. Yeah.
Heshima sana, heshima sana. Oa vipi lakini? Kama kawa? Toeni bana au mimi niwafuate. Nakuaje?
Huyo huyu hapa.
Nakuaje? Sasa mbona cheka unakimbia?
Huyu hapa,
Hawajui kuongea tu sisi Yeah.
Hawajui kuongea. Oga oga. Wewe wa kule wa huku?
Ah, mimi wa huko.
Wa huku. Sasa geukia pale uonekane vizuri pale, unaona kideo kile?
Yeah. Yeah.
Pale safi. Maana huyu uje wa kule wa huku.
Nani huyo? Huyo hapa.
Wa hapa. Nasema muoga.
Ah, sio mwoga.
Anataka support mwanao sasa ndio unampa support hapo.
Mimi support nishakuja hapa.
Ishakuja. Okay.
Yeah.
27 mnacheza mapambano ya ngumi.
Mabondia kutoka bara wanakuja na mabondia wa huku.
Yeah.
Ushindi wa watu wa Zanzibar mtaupata?
Kupata ushindi lazima tuupate hapa. Kwa sababu hapa ndo kuna vyuma. Yeah.
Kuna vyuma.
Sijua.
Kuna vyuma huko.
Hapa ndo kuna vyuma babu.
Sawa. Wewe mchezo ngumi unaofuatilia?
Mchezo wa ngumi naufuatilia na naupenda.
Unaupenda?
Yeah.
Hebu nionyeshe mfano. Ngoja njoo hapa. Njoo hapa. Nini njoo?
Mfano tunaonesha baridi tu.
Sawa, sawa. Na nionyeshe namna ambavyo huku inapigwa.
Nini?
Huku.
Huku.
Right huku nionyeshe.
Right. Right sasa tunapiga hapa hivi. Unajua hiyo.
Hiyo ndio right. Sasa mbona unafanya hivi tena?
Sasa wapiga hii. Ndio right hiyo.
Alafu hapa kati. Hapa kati.
Kati sasa simama kama hapa hivi sio juu.
Sasa usinipige mimi.
Yaani unakuwa kama ile una date ya.
Kama ile kama unanesa afu ile nakubali.
Uhakika yani.
Bwana sasa hivi umegain sasa, njoo. Kama kawa.
Niambie. Sio.
Heri.
Uhakika.
Uhakika.
Uhakika mwanangu.
Uhakika.
Uhakika mwanangu.
Shega.
Ndio.
Unafuatilia ngumi wewe?
Eh?
Ngumi unafuatilia?
Uhakika mwanangu.
Uhakika.
Mimi naua.
Bana, huyu nimemuuliza swali amefeli, sema anajua kama hebu nionyeshe hapa kati inapigwaje.
Ehe.
Mimi nishakuonyesha.
Nakata pigaje?
Hapa kati.
Hapa kazi napigwa hii unaweka hivi hapa, afu naitinga.
Unaitinga wapi sasa?
Unaipiga tumboni. Akitoa unaipiga. Wewe piga wapi? Unapiga wapi?
Au kapatia.
Hii hapa hii naiua.
Hii hapa.
Basi ameweza mwanangu.
Hebu ifanye mfano.
Hii hapa hii mwanangu.
Sawa. Sasa 27 Mao Zedong kuna pambano.
Hii.
Bondia gani unatamani kumuona?
Mimi Mandonga ndo nakubali. Mimi natokea Bara. Mimi natokea Bara. Mimi nakubali Mandonga.
Sehemu Mandonga na watu sana.
Ndio mimi ndo nakubali Mandonga, japokuwa ndio hivyo mashindano yake anatoa ile sio bado nazidi kumkubali.
Sawa. Sisi tutajitahidi kwa namna yote, Karimu akija tumlete hapa bwana. Ambia hapa sehemu inaitwa Darajani wapi?
Hapa si tobo la pili hapa.
Tobo la Pili. Bana nitamwambia Karimu Darajani Tobo la Pili una watu wengi sana.
Nani hapa ehe. Yaani hapa tunamtaka sana. Akija hapa ndio hakika tunambeba. Tunambeba juu juu.
Tabeba juu juu.
Juu juu tunambeba beba.
Utakuwepo hiyo kumbeba.
Eh? Na kwa mimi ndio kwanza mwanangu, tawasha nitambeba Mandonga.
Utakuwepo hiyo kumbeba. Utavua shati.
Ndio hivyo mwanangu. Unaona mteja wangu hapa. Hapa najichanga changa hapa nikamwangalia Mandonga tu. Hapa nakimbiza nikamwangalia Mandonga.
Okay. Hapo kwa mna ukipata 10,000 si unaenda?
Kwa Mandonga mimi sikosi mwanangu.
Ukipata 10,000 unaenda mpaka Jumapili.
Mimi nakubali Mandonga.
Alafu nyoa watu huku wenyeji nyoa waga mlipi, kuna chocho zenu nyie si wazawa? Nyie si wenyeji?
Hamna. Hamna, mimi namlipia Mandonga.
Unalipia umuone kwa halali, sio kwa wizi wizi.
Kwa mwingine ningeiba. Leo kwa Mandonga mimi nakubali Mandonga, namlipia Mandonga.
Ukamuone.
Uhakika mwanangu.
Nakubalia.
Yes.
Usiwe muoga tena bana.
Sio mwanangu.
Usiwe muoga. Sawa. Sawa. Bwana hapa ni tutoke pale vizuri tu. Tuzungumze. Hapa nilipo ni Darajani. Nimezungumza na baadhi ya wadau ambao wako hapa, wadau wa michezo pia kufahamu maoni yao kuelekea tarehe 27 kwenye dimba la Mao Zedong ambako kunachezeka fight kubwa sana tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2023 pale kwenye dimba la Mao Zedong. Main card ni Ibrahim Class dhidi ya Hamis Muay Thai, Abdallah Pazi Dullah Mbabe atakipiga dhidi ya Banja, huku Karim Mandonga Mtukazi akijiandaa kulipa machungu kwa Mula JR. Naitwa Diego, picha ya Kupa Olvin Trend, na hii ni Mpenja TV, tuko Zanzibar kuletea matukio yote yanayojiri kabla na baada ya usiku wa vitasa kumalizika kwa namna yake. Bana kwema? Kaka, kwema? Nije hapo nini? Ah, hamna. We wa bara wa huku? Eh? Ah, wa bara. Ah. Sawa. Bana nilikuwa nazungumza na wadau hapo. Sina la ziada, nikushukuru sana wewe ambao unatazama mwanzo mpaka hivi tulifika mwisho. Usiwasahau Tosh Cargo, wasafishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia, Malaysia, Thailand kuja Afrika Mashariki na Kati kiujumla, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, kwa uaminifu mkubwa wenye hadhi ya kimataifa. Kwa heri, kaa na sisi.